Bwana, sasa ni rasmi, Young Africans wameendelea kushusha vyuma. Hussein Mihambo kutoka Mashujaa Football Club ni mwananchi. Tuko na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, tufahamu mengi kuhusiana na huyu mchezaji ambaye ametambulishwa rasmi kunao katika klabu ya Young Africans. Mbukuzi wa soka, kwema ndugu yangu?
Kwema kaka, mambo yaendaje?
Safi, uko vizuri?
Nipo vizuri my brother. Ngwale.
Here we go.
Hii ni here we go. Ni mwendo wa here we go. Here we go.
Here we go.
Here we go. Yaani mwendo wa here we go. Yaani hapa muda wote kwenye simu tu. Busy. Oya kaka, sema tuko busy kaka. Ah, kaka tuko busy sana.
Balaa jipya mjini.
Ah kaka. Kaka ni busy busy tu muda wote, yani here we go. Here we go. Here we go.
Here we go. Here we go.
Muda wote here we go. Here we go. Hatari sana.
Sawa bwana, naona balaa jipya mjini. Young Africans wameendelea kushusha vyuma. Walianza na bwana mdogo, sasa hivi wameshusha chuma kingine kutokea Mashujaa Football Club, Hussein Mihambo. Wengi wangetamani kufahamu ni mchezaji wa namna gani Hamisi Kabwe.
Bado bwa mdogo. Miaka 19. Nafikiri ndio kwanza safari yake ya ligi kuu Tanzania bara ilikuwa imeanza kushika kasi kwenye kikosi cha Mashujaa. Nafikiri huu ni usajili wa kiscout zaidi, sio usajili ambao unaweza kusema Yanga kwao ni wa kutegemea, yani utegemezi, sio vizuri eh? Yes, ni usajili ambao wa kiscout zaidi, yani sio ule usajili kusema kwamba unaweza ukamaliza maneno, sio vizuri eh? Kwa Chuga Boy nilimaliza maneno kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye nilimfuatilia kwa ukaribu sana.
Ulisema Chuga ni mali.
Yes, ni mali, Chuga ni mali. Na Yanga pia wanahusishwa na Eric Mwijage. Hata Eric Mwijage naye ni mali. Ila kwa Hussein Mihambo naweka break kidogo ya akiba ya maneno. Umri miaka 19, ila ana umbo zuri. Nilimuona msimu uliopita Mashujaa, mechi alofunga goli nakumbuka ile ya Fountain Gate. Hakuniimpress sana, sio aina ya mshambuliaji ambaye ameniimpress sana. Nafikiri inawezekana Young Africans kuna kitu labda wamekiona kutoka kwake, na kwa sababu ni mzawa, umri bado mdogo, yes, pengine tunaweza tukapata kitu tofauti. Na Yanga wameangalia for future zaidi, yani huko mbele nini ambacho wanaweza wakakipata kutoka kwao, kutoka kwake. Lakini kiuhalisia ni miongoni mwa washambuliaji ambao wana maumbo mazuri sana sana, lakini kwa kusema kwamba atatoa nini Yanga, kulingana na kile ambacho nilichokiona Mashujaa bado mimi siwezi kutoa garantia kwamba anaweza kufanya nini. Mimi binafsi nadhani nimpe changamoto ya kwamba anapaswa kwenda kutoa ushindani zaidi kwenye eneo la ushambuliaji la namba 6, kwa sababu Yanga bado eneo la ushambuliaji hawajaseto vizuri. Hawajaseto vizuri. Umeona eh? Alikuwa Prince Dube ameondoka, si ndio? Yuko Aurelio Depp, mpaka hivi sasa bado hakuna taarifa yoyote, lakini nilisikia bado walikuwa wanaendelea na mazungumzo kama Yanga wataendelea naye ama la. Lakini Yanga pia wako sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine. Nafikiri ni squad player. Sio mshambuliaji moja kwa moja wa kusema Young Africans wanaweza kaenda wakamtegemea. Ni squad player. Yes. Kwa umri aliokuwa nao miaka 19, ni squad player my brother.
Kwa huyu mchezaji unaweka breki kidogo, lakini kwa mchezaji Chuga Boy ulisema kwamba ni mchezaji bora kweli kweli.
Yes.
Kwa
Chuga Boy na Eric Mwijage ambayo Young Africans inasemekana wamemalizana naye. Hao ni wachezaji ambao mimi naweka kabisa.
kwamba
Yaani imani yangu iko kwao kwamba wanaweza wakafanya vizuri Young Africans bila shida yote. Kama watapata nafasi wataamua kweli kupambana, kujitambua fresh kabisa. Mimi naamini kweli kuna kitu wanaweza wakakifanya. Kwa sababu nimewashuhudia, nimeona kwa muda mrefu na wamepita. Kwa mfano kama Mwijage, Eric Mwijage amepita kwingi.
huyu Mwijage anatokea timu
Alikuwa Kagera Sugar, baadaye kaenda KMC. Mbona alitoka nje.
Alikuwa nje, alitoka kabisa, yani alitoka kabisa nje ya Tanzania. Baadaye akarudi Kagera Sugar. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye amekomaa kabisa. Unaona kabisa huyu mchezaji anafaa kwenda kucheza timu kubwa. Kwa Chuga Boy ni special talent. Yaani ukimwangalia unaona hii ni special talent. Sio vizuri eh? Kwa Mihambo mimi naweka break kwa sababu hata msimu uliopita ukiangalia Mashujaa kwenye eneo la ushambuliaji, kaka, ni timu ambayo ilifunga magoli machache mno. Sio vizuri. Kwenye eneo la ushambuliaji walikuwa wanahangaika. Kesho atacheza Crispin Ngushi, Mtoto atacheza Jafari Kibaya, kesho kutwa atacheza nani huyu Ismail Mgunda. Sio vizuri. Kwa kulikuwa hakuna consistency. Alafu bado bwana mdogo anaenda Yanga. Mimi nataka nimuone. Yes, nataka nimuone. Ila siwezi kusema kwamba eti namfahamu ile sana, na sidhani kama kuna watu wanaweza wakajitokeza wakasema wanamfahamu ile, lakini mpaka Yanga wamemuona inawezekana labda kuna kitu. Yes.
Tunaweza tukasema Hamisi Kabwe, kwa nini Young Africans naona sasa wanaenda na vijana sana, kwamba project yao wanataka kuangalia mbali zaidi?
Mimi nishakwambia muda mrefu ya kwamba Yanga wanaanza upya. Sio vizuri. Tangia msimu uliopita. Si ni vile tu si uoga tunaongeaga ukweli, watu hawapendi, wananuna. Na mimi ukinuna ndo kwanza nazidi kupigilia msumari kwa sababu sinajua ninachokiongea kina mantiki na kina maana, ndio maana kinatokea kama hivi. Yanga walikuwa kwenye mpango wa kuweza kabisa kupindua ile project. Project msimu uliopita ulikuwa ukiangalia Yanga, unaona kabisa ile project yao imefeli. Sio vizuri, kuna sehemu imestaki, haiendi mbele, wachezaji wamechoka, wanawatumia wachezaji wale wale mara kwa mara. Kwa hiyo kilichokuwa kinakuja kutokea huko mbeleni ni nini? Lilikuwa ni anguko kubwa. Sasa wangeanza kushikana uchawi. Tatizo ni wewe, tatizo ni wewe. Lakini kumbe walishindwa kuwahi kufanya marekebisho haraka sana. Yaani ile timing. Sio vizuri. Lakini kwa bahati ni kama vile Mwenyezi Mungu amewafumbua. Pia na sisi kuongea, tunavyozidi kuongea hivi, hata wao wakaa chini wakifanya tathmini wanaona kweli hapa kuna mapungufu, hapa inabidi kuna vitu tufanye nini, turekebishe. Sio vizuri. Ndio maana unaona wanaingia sokoni kwenda kutafuta hawa vijana ili kuanza kubuild mradi mpya ili kuja kutengeneza sasa bomu lingine huko mbeleni ambalo utakuja kufanya nini? Kuutawala tena mpira wa Tanzania. Sio vizuri. Lakini kwa sasa bado wana ule ule uti wa mgongo ambao umetumika kwa muda mrefu sana kina Maxi na kibaya zaidi unaona Pacome kaumia. Sio vizuri eh? Clement Mzize tangu msimu uliopita na umemsikia Ally Kamwe anarudi mpaka Desemba huko. Sio vizuri. Haya, Prince Dube kaishaondoka. Umeona hapo? Kwa hiyo star alobakia ndo Max huyo, Duke Abuya, Allan Okello, wakina Mudathiri haya wote ambao tayari walishatumika kwa muda mrefu. Kwa nini ambacho natakiwa kukifanya Young Africans ni kurebuild kikosi chao. Kwa lazima wawe very very sensitive. Yaani wanatakiwa very sensitive kuhakikisha kwamba wana rebuild kikosi chao. Aina gani ya wachezaji wanaowachukua, namna gani ambavyo wanaweza wakasajili ili kutengeneza kikosi chao. Kwa sababu hapa katikati pia wamefanya sajili nyingi ambazo hazikuja ku bounce back kwenye eneo la timu. Nyingi zilikuja zikafeli. Sio vizuri? Yaani nyingi zilikuja zikafeli, wanaziondoa taratibu. Bila vizuri. Kwa hiyo ni kazi ngumu kuweza kuingia sokoni na kurebuild kikosi na kutengeneza kikosi bora ambacho kitakuja tena kukonga tena mpira nini wa Tanzania. Kwa hiyo inahitaji akili, utulivu na maarifa makubwa sana ili kuweza kurudi. Ila kwa namna ambavyo wanavyoenda taratibu, naona kabisa kweli kuna kitu. Na nishasema msingi wa timu bora utengenezwa na wazawa. Kwa hiyo ukimchukua kama Vichuga, Eric Mwijage, si vizuri eh? Unamchukua huyu bwana mdogo Mihambo kama akija kionyesha performance nzuri, kwa sababu Mihambo na Emmanuel Mwanengo mimi sioni kama wana utofauti. Si vizuri? Yaani kwenye namna ambavyo Young Africans walifanya scouting yao, sioni kama kuna utofauti kati ya Mwanengo na Mihambo. Sio vizuri? Wameangalia zaidi kipaji. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia okay, atakuja kutupa nini? Kama ilivyokuwa kwa Emmanuel Mwanengo alikuja, inaonekana bado hakuwapa kile ambacho anachokihitaji. Nafikiri hata kwa huyu bwana mdogo Mihambo na yeye pia ni hivyo hivyo.
Kuja kutupa nini? Sio vizuri. Lakini sio kusema kwamba eti ni huyu mchezaji ni wa kutumainiwa kwamba Young Africans watawekeza nguvu zao kwa huyu mshambuliaji kwamba ndio atakuwa mshambuliaji kiongozi kwenye eneo la ushambuliaji. Hilo mimi nakataa. Sio vizuri, eh? Hilo mimi nakataa, tutoe muda tumuone, ila naamini ni aina ya scouting kama ya Emmanuel Mwanengo. Atakuja kuangaliwa zaidi. Atatoa nini? Akija akifanya vizuri, yes, bingo. Sio vizuri, eh? Ila akirudi kule kule Young Africans watarudi tena chini, hapa tumefeli, ngoja tutafute tena mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo mimi nawasifu waendelee kujaribu namna hiyo. Yes, inawezekana wakafanikiwa.